Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu, kitaani kwetu, ligi yetu, kivyetu vyetu.
Ukiona mawe makubwa kama vile ni Mwanza. Na hapa Mwanza nakutana na mwenyeji wangu si mwingine bali ni gwiji Fumo Felician. Karibu sana Fumo.
Asante sana.
Mambo yanaendaje maisha tangu utoke wakati wa mpira, maisha yanaendaje?
Maisha kwa jumla tunamshukuru Mungu. Bali tumekutana tukiwa na afya njema. Yote mshukuru Mungu.
Huyu ni Fumo Felician kwa wale ambao watoto wadogo hawezi kumtambua, lakini aliwika sana hapa nchini. Tunamkuta hapa Mwanza. Fumo, turejee wakati wa enzi zako kucheza, ulianza lini mpaka ukawika mpaka chini ya mtangazaji Dominic Chilambo enzi zile marehemu, akiwa anaipamba timu ya Pamba, akiwa ana maana kwamba ni timu ya mkoa wa Mwanza.
Kwa kifupi mimi nimeweza kufahamika toka mwaka 87 nikiwa na timu ya RTC Mwanza ambayo ilikuwa na wachezaji kama wakina Kicho Chilemba, wakina Agustino Aule, kina Dani Moja, wakina Vidas Tulimbo, Leonard Yagai, kina Ramazani Mlisho, kina Stuart Kapinga, kina Juma Jani. Kwa hiyo hapo ndipo jina langu lilipoanza kung'ara.
Lilianza kung'ara kivipi? Ulifunga ama ilikuwaje Fumo?
Kwa kifupi ni kwamba jina langu lilifahamika mwaka 87 katika uwanja wa Taifa tulipokuwa tunacheza Biashara Mwanza na Young African. Wakati huo Yanga nakumbuka kipa alikuwa Joseph Fungo, ilikuwa na mabeki wakina marehemu Athman Juma Chama Jogoo, wakina Fredi Minziro. Nakumbuka mimi nilisawazisha goli bado dakika 5. Ilikuwa mpira wa faulo. Nilipiga mpira moja kwa moja ukaingia goli, ikawa goli la kusawazisha, tukawa tumetoka 1-1 na Yanga.
Wakati huo ukiwa unacheza Biashara ya Mwanza kabla hujaenda Pamba.
Ikiwa Biashara ya Mwanza kabla sijajiunga na Pamba ya Mwanza. Kwa hiyo hapo ndio jina langu lilianza kuvuma. Ndio mwaka 88 nikajiunga na Pamba.
Akajiunga na Pamba, jina lake likazidi kuvuma. Fumo, tueleze Pamba ya wakati ule mlikuwa mnaishi katika mazingira gani mpaka ikafikia katika kiwango kile, na mara baada ya nyie kuondoka Pamba mpaka leo dhohofu?
Kwa kifupi naweza nikasema kwamba kipindi kile sisi Pamba, kwanza timu yetu ilikuwa chini ya bodi ya Pamba na watu walikuwa na mwamko kimkoa, kwa sababu siku zote watu wanapenda kitu kizuri na timu ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo ilikuwa kila siku mashabiki wanazidi kuonekana, na sisi katika historia ya mkoa wa Mwanza nadhani itakumbukwa mwaka 89 tulishindwa kuchukua ubingwa wa ligi ya Muungano wa Tanzania baada ya kufungwa na timu ya Malindi ya Zanzibar katika uwanja wa CCM Kirumba. Sisi tulikuwa tunahitaji draw, lakini kwa bahati mbaya mpaka dakika 82 nakumbuka Abdul Malaika akatufunga kwa goli la penalty. Kwa hiyo wakawa washindi wa kwanza timu ya Malindi. Lakini kwa bahati nzuri na sisi mwaka uliofuata mwaka 90 na sisi tukalichukua kombe kwenye ardhi ya Zanzibar.
Ikawa kama mmelipiza kisasi
Nadhani wanaokumbuka Mwanza ilikuwa ni mapokezi ya aina yake. Toka tunatoka uwanja wa ndege Mwanza tulilakiwa, nadhani ni kitu ambacho mpaka leo hajawahi kutokea, mapokezi yale ambayo mimi naweza kuyakumbuka siku zote hapa.
siku zote. Pia mbali na hilo, nataka kufahamu, mbali na mapokezi, kitu gani kingine cha mpira mbali na hayo mapokezi ambacho kilikuwa gumzo kichwani kwako kama hilo la mapokezi ambalo nalikumbuka mpaka hivi sasa kimpira?
Kimpira mimi naweza kukumbuka mechi tatu kwangu ambazo siwezi kusahau. Mechi ya kwanza Ilikuwa mwaka 90 katika uwanja wa CCM Kirumba, tulikuwa tunacheza na AFC Arusha.
AFC
Wakati huo ilikuwa wanaandaa kombe la Nyerere kutafuta timu itakayoshinda kombe kuwakilisha nchi katika kombe la washindi. Kwa sababu unaweza kusema nakumbuka, kwa sababu hiyo mechi ilikuwa ni mechi ngumu sana. Wakati huo AFC Arusha ilikuwa imeshamiri wachezaji wazuri, wakina Mwidini Cheupe, wakina Bob Chopa nakumbuka, wakina Mateneke, wakina Mwanga Ruea, na sisi Pamba timu yetu ilikuwa imeenea sawa sawa. Kwa hiyo mechi naikumbuka kwa sababu mpaka dakika ya 87 tulikuwa tumeshafungwa goli moja.
87 hiyo.
Lakini huwezi kuamini dakika ya 90 kwa mguu wangu mimi ndio nisawazisha goli, na goli hilo hilo tukaongoza dakika 15, yani dakika 30. Kwa hiyo sisi tulijiamini kwamba hawa wameshachoka. Kwa hiyo baada ya kuongeza dakika 30, huwezi kuamini tuliwafunga wale goli 5, na pale pale tukapata tiketi ya kuwakilisha nchi katika kombe la washindi.
Kombe la washindi, hiyo ikiwa ni moja ya kisa ambacho unaweza kukikumbuka. Lakini Fumo, nakumbuka enzi zile mimi nasikiliza redio, nikiwa nawaza namna hiyo, nasikiliza mechi unavyocheza unatamkwa Fumo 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 Fumo, yani kwa maana kwamba ni kasi ambayo unaenda nayo. Ni kweli zile fikra zangu?
Ni kweli unavyosema. Kipindi kile naweza nikasema wachezaji wa sasa na wachezaji wa kipindi chetu tofauti ni kubwa sana. Naweza kasema wachezaji wa sasa kwanza hawajitambui. Unakuta mchezaji wa sasa hivi anataka kusajiliwa, uwezo mdogo, lakini bado anataka pesa. Sisi tulikuwa tunaangalia mbele kwamba target ni cheze timu fulani, na kweli mtu anafanikisha. Lakini unakuta wachezaji sasa hivi mchezaji uwezo wake mdogo, lakini bado anataka pesa. Akinyimwa posho anagomea mazoezi. Lakini sisi tulikuwa tunafanya mazoezi, tulikuwa tuna malengo kwamba nicheze mpira ndio kazi yangu. Na nakumbuka kuna mechi moja tulicheza na Yanga CCM Kirumba, Pamba na Yanga.
Pamba na Yanga.
Hiyo mechi Yanga waliingia toka Alhamisi, waliingia siku ya Jumatano Mwanza, sisi tulikuwa tunacheza nao Jumamosi. Na sisi tulikuwa tumeweka camp yetu, tulikuwa tumeweka kule Nyakato National Old Field Hotel, ndio ilikuwa camp yetu miaka yote. Alfajiri saa 11 sisi tulikuwa tunaenda cross country kutoka Old Field Hotel mpaka CCM Kirumba. Karibu kama sikosei ni karibu kilomita sio pungua kilomita 15. Wale Yanga tukakutana nao kwenye gari wanaelekea Musoma kwenda kucheza friendly match. Walishangaa walivyotuona. Tukacheza nao CCM Kirumba. Nakumbuka tuliwafunga goli 2-1. Goli la kwanza alifunga Kitwana Selemani, la pili nilifunga mimi mwenyewe, na la Yanga alifunga Asman China.
Inaonekana katika mechi tatu lazima ufunge. Ulishaibuka mfungaji bora?
Nakumbuka nilikuwa mfungaji bora mwaka 90 kwenye ligi ya Muungano.
Yeah.
Nilikuwa mfungaji bora, nilifunga goli 18.
Una magoli.
Nakumbuka hiyo.
Kwenye ligi ya Muungano enzi zile kulikuwa kuna timu zinatoka Zanzibar na nyingine zinatoka Tanzania bara, zinakutana, zinacheza, zinapata mshindi mmoja ambaye anakwenda kuiwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, kombe la washindi enzi zile.
Zanzibar.
Haya, unaionaje ukawa Taifa Stars? Taifa Stars kukawaje sasa? Kikosi cha Taifa Stars kikachaguliwa, na wewe umo ndani, mambo yalikuwaje Fumo?
Mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa kuchaguliwa timu ya taifa. Timu ya taifa nimechaguliwa mwaka 88. Nakumbuka tulienda kwenye mashindano ya SADC yalifanyika nchini Swaziland tukiwa na kocha nakumbuka Abdalla Kibadeni Mputa, tukiwa na kocha Gula Mrashid wa Zanzibar. Ilikuwa ni timu ya Muungano. Wakati huo tulikuwa kipa alikuwa ni Ali Bushiri, tulikuwa na kina David Mwakalebela, tulikuwa na kina Ken Mkapa, tulikuwa Yasi Napili, tulikuwa marehemu Lila Shomali, tulikuwa marehemu Hamisi Gaga, nakumbuka alikuwepo Maruseni, alikuwepo marehemu Isa Sumani, namkumbuka alikuwepo Hussein Luga Makuluzo, nakumbuka alikuwepo marehemu Edward Chumila, alikuwepo marehemu Juma, alikuwepo marehemu Mchunga Bakari, alikuwepo George Masatu Magere, alikuwepo Hussein Masha, alikuwepo Douglas Mwani na wengine wengi ambao nadhani siwezi kukumbuka vizuri.
Haya, kikosi hiko upinzani wa namba ulikuwaje? Mimi niwe katika first 11.
Kwa kweli upinzani ulikuwa mgumu sana, kwa sababu nakumbuka ilikuwa kama sikosei mwaka 91 nadhani tulikuwa tunaelekea challenge nchini Ethiopia. Nakumbuka wakati huo walikuwa mwenyekiti wa wakati huo ni FAT, sio TFF, alikuwa nadhani sikumbuki vizuri, alikuwa ni huyu marehemu Kala Nusu Abdalla. Nakumbuka alikuwepo Geras Rubega. Nakumbuka tukiwa kambi yetu tulikuwa tumeweka pale Jeshi la Wokovu Salvation Army. Tulichaguliwa wachezaji 26, walitakiwa wachezaji 18 kwenda nchini Ethiopia kwenye challenge. Lakini mpaka inafika siku mbili kabla safari, makocha walichanganyikiwa kuona nani abaki nani aondoke, kwa sababu ukiangalia walikuwa watakiwa mafuadi watano, wako mafuadi 9. Nakumbuka alikuwepo Kitwana Selemani, alikuwepo mimi mwenyewe, alikuwepo Juma Mgunda, alikuwepo Senu Makuluzo, alikuwepo Edward Chumila, alikuwepo Maruseni, alikuwepo Victor Mkanwa, na kila mmoja na uwezo, lakini mpaka ikabidi tuliondoka wachezaji wote, hakuna aliyebakia. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni challenge kubwa sana.
Na kule katika maanake si lazima mashindano fulani na wachezaji, idadi ya wachezaji ilikuwaje?
Ilibidi chama cha mpira nchini FATI kiongeza, yani kiwalipia wachezaji na gharama zote zilikuwa chini ya FATI wakati huo.
Okay. Hiyo ikiwa ni changamoto kubwa sana ambayo imeweza kupatikana. Fumo, kwa hiyo unasemaje, unaonaje soka la Tanzania?
Kwa kifupi naweza nikasema kwamba kwanza wachezaji wa sasa hivi wana bahati, kwa sababu sisi tunakumbuka kipindi tunacheza nafasi za kwenda kucheza nje zilikuwa ni adimu sana. Kipindi sisi tunacheza, mchezaji akitoka nje ameenda kucheza mpira Falme za Kiarabu Uarabuni na kurudi, au kacheza Simba na Yanga kamaliza. Lakini sasa hizi fursa nyingi sana, nafasi za kucheza nje. Laiti kama sisi nadhani kama tungezipata hizo, nadhani Tanzania ingekuwa kwenye sura kubwa sana ya kimpira, kwa sababu wachezaji walikuwa wana uwezo mkubwa sana. Sasa hivi ukiangalia wachezaji ni wachache ambao wanajitambua. Mfano kama tuseme mdogo wangu huyu Samatta alijitambua muda mrefu, Simon Msuva kajitambua muda mrefu, Himid Mao Mkami kajitambua muda mrefu, na ndio maana wamefika pale walipofika.
Enzi zile Himidi naye alikuwa na baba yake.
Mimi nakumbuka huyu bwana Himid Mao Mkami, nimecheza naye mpira, babake Mao Mkami ball dancer, tukiwa naye Pamba, tunaingia uwanja SM Kirumba, Himidi tunambeba bado mtoto mdogo, tunambeba kwenye gari, na nadhani nao picha yake nyumbani bado kadogo tunakabeba. Kwa hiyo naye alipenda mpira kufuata nyayo za babake na kaweza kucheza. Na bahati nzuri kabla ya kuondoka kwenda Misri nilikutana naye Dar es Salaam wakicheza na Yanga ile, alikuja akanisalimia. Ni kijana ambaye mimi nilimpenda kwa sababu ana discipline kwanza, kwa sababu wachezaji wengine wanaweza kukutana naye akakuona kama vile mchezaji wa kawaida, kwa sababu yeye iko timu ya taifa, lakini hajui na sisi huko tushapita. Akikuja akanisalimia, tukasalimiana, akaniambia kesho mimi naondoka naenda kucheza Misri. Nikamwambia nakutakia kila laheri, tukapeana contact na babake, nikampigia simu nikafurahi, kwa sababu ni tunda la Mwanza, naweza kusema nafurahi.
Ni tunda la Mwanza, Himid Mao akiwa yuko Misri sasa hivi anacheza. Lakini tukiwa bado tunamalizia malizia, inaonekana siku hizi wachezaji wengi wa zamani hawapendi kufuatilia soka.
la kizazi hiki na hata wengine hawaendi uwanjani?
Yako mambo kama mawili ya kimsingi, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nakumbuka unakuta mchezaji labda anataka kuingia uwanjani, anazuiwa mlangoni, anatakiwa alipe mchezaji. Sasa wewe mtu umetumikia mkoa wako au umetumikia taifa, leo hii ulipe, mimi naona ni kitu ambacho hakiwezekani. Unakuta nchi za wenzetu mchezaji ni mtu ana thamani kubwa sana, anaweza kuonana na mtu yeyote yule, kiongozi yoyote yule. Mfano mimi nakumbuka ilikuwa mwaka kama siku mwaka 91 tulikwenda kucheza timu ya taifa ya Tanzania Zambia, kucheza na timu ya taifa ya Zambia, hao waliofariki kina Aston Mlenga, kina Kalusha, Amini Aston Mlenga, kina Numba Mwilwa, David Makinka, Effort Chabala. Nakumbuka sisi tumeingia pale usiku, ndio tulikuwa tunatua katika uwanja wa ndege airport yao pale. Tumekaa pale tukakuta watu wengi sana, ikabidi tuulize vipi, kuna nini wamekuja kutupokea sisi? Wakasema hapana, watu wamekuja kumpokea Kalusha Bwalya. Nakumbuka alikuwa anatokea nchini Uholanzi, alikuwa anacheza mpira wa kulipwa. Ikapita kama dakika 5, ikashuka Air France, ikashuka Kalusha Bwalya. Kwa kweli yani pale kisaikolojia pale mnakuwa mmeshafungwa, kwa sababu mapokezi yaliyopokewa ni kama mapokezi ya rais. Tukafika pale wakashuka wakampokea, maandamano ya magari, mchezaji mmoja anapokelewa na umati wa watu. Tukacheza mechi, baada ya siku mbili tukafungwa goli 2-1. Nakumbuka magoli yote alifunga Kalusha Bwalya. Goli letu nadhani alifunga, goli letu lilifungwa na marehemu Mchunga Bakari.
Chunga Bakari. Pia nani Jumanne Chale mlicheza naye?
Jumanne Chale nimecheza naye timu ya taifa, tumecheza wote, ambaye sasa hizi ni kocha wa Singida United.
Singida United wako wengi sana hivi sasa. Labda kwa kumalizia, Fumo Felician, una jina la utani?
Mimi wakati huo nakumbuka nilikuwa watu walinitania kwamba huyu ni Fumo Felician, kwa jina la utani tunamuita Sembuli, kwa sababu nilikuwa na nguvu za kupiga. Kwa sababu nakumbuka mwaka 94 wakati nimeenda Yanga, tuenda kucheza na, ilikuwa Eastern Central ifanyika Sudani. Tulicheza na timu ya El Hilal ya Sudani. Nakumbuka mimi nilichana nyavu huko Sudani. Mpira ulisimama dakika 5.
Goli ilikuwa ishaingia.
Goli ishaingia na nyavu ikachanika. Nakumbuka mpira dakika 5 ulisimama. Kwa hiyo alikuwa anatangaza, nadhani marehemu alikuwa ni Omar Jongo kama sikosei. Maana kuna Omar Jongo na kulikuwa kuna Ahmed Jongo, kulikuwa kuna Ahmed Jongo na Omar Jongo. Sikumbuki, lakini huyu alikuwa anatangaza, saizi ni marehemu. Tulikuwa anacheza na El Hilal ya Sudani. Nakumbuka hiyo mechi.
Mkafungwa
Tulitoka 1-1.
1-1.
Sisi tulifungwa kwenye nusu finali, tulitolewa na Express ya Uganda. Tulifungwa goli kwa matuta nakumbuka.
Unafikiri kuna uzalendo katika timu ya taifa hasa wachezaji wa sasa?
Ndio maana nimesema kwamba wachezaji wa sasa hivi hawajielewi. Wachezaji wengi sasa hivi hawajielewi wanafanya nini. Kwa sababu mchezaji unakuta, kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Sasa hivi utakuta wachezaji baada ya kuiga vitu vizuri ambavyo inatakiwa waviige, utakuta kila timu kuna minyoo ya kila aina. Ambavyo zamani sisi tunakuta wachezaji wote mtu amenyoa kiajabu ajabu. Lakini sasa utakuta mtu kasuka nywele, kanyoa minyoo ya ajabu. Wao wanaiga kwenye TV baada ya kuiga vitu vya maana, wao wanaiga minyoo tu ndio imebaki.
Haya, sasa hivi unafanya nini Fumo?
Mimi sasa hivi na shughuli zangu, tumejiajiri na mke wangu, tuna duka la nguo hapo nani Deluxe. Kwa hiyo nifanya biashara.
Hawa TFF wanafuata kutafuta ushauri pengine?
Na sasa kasema TFF mkoa wa Mwanza niko nao karibu, na vilabu vya Mwanza niko nao karibu. Kuna wakati tunawashauri sisi na wanasikiliza, hilo nakubali, tuko nao karibu chama cha mpira cha mkoa wa Mwanza.
Nini maneno yako ya kumalizia Fumo Felician?
Cha mwisho mimi nachoshauri TFF, cha muhimu marefali wawe fair, timu itakayofungwa ifungwe kihalali, pasiwepo kumbeba mtu. Unajua ligi zingine zinakuwa kubebwa kwa ajili ya marefa. Marefa amekuwa changamoto kubwa sana. Unakuta mpaka inasababisha mpaka watu wengine anaingia uwanjani akiwa na matokeo, unajua leo fulani anafungwa.
Wakati ule kupo si sana.
Si kipindi tunacheza ilikuwa matokeo mpaka dakika ya 90 ndio unajua mtu yani kafungwa.
Huyo ni Fumo Felician, mchezaji ambaye kwa nyakati zake amewika kweli kweli na nyota ambaye atasalia kuwemo katika soka la Tanzania, na kusema kweli ameweza kuwika sana. Wale vijana wadogo wadogo hawawezi kumfahamu Fumo Felician, lakini kwa sasa yupo anafanya makazi yake hapa na ni mzaliwa hapa, na wakati huo alikuwa akicheza Pamba ya Mwanza, na wakati huo Pamba ilikuwa ni moto wa kuotea mbali kweli kweli. Vigogo Simba na Yanga vilikuwa vikikwama hapa katika dimba la CCM Kirumba, kama mwenyewe alivyozungumza kutoka katika eneo hili la mawe makubwa kabisa hapa katika mji wa Mwanza. Mimi ni Philip Cyprian.
Soka letu kwa wanandinga wetu, klabu yetu kitaani kwetu, ligi yetu kivyetu vyetu.